Bwana asifiwe. Ni Mwalimu Willian. Mtu wa kwanza kuumba duniani ni nani? Hiyo ndio swali. Kompyuta itakwambia ni Adamu na Hawa. Wahubiri watakwambia ni Adamu na Hawa. Biblia inasema nini? Mwanzo 1:20 inasema nini? Mungu akasema nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, na ikawa hivyo. 27 inasema nini?
Nasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Mwanaume na mwanamke aliwaumba. Wewe utakapoweka hapo Adamu na Hawa, wewe ndio umeweka. Mwanaume na mwanamke aliwaumba na akawabariki waende wazae, wajaze dunia, wamiliki vitu vyote. Mwanzo 2:7 inasema nini?
Nasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Mtu akawa nafsi hai. Na wenye waliumbwa huko nyuma walikuwa watu bila nafsi. Na unaona mtu anakuambia Adamu na Hawa, Adamu na Hawa ni uumbaji namba 3. Wenye waliumbwa kwanza, mtu mume na mtu mke. Haya, tunapoendelea tujifunze katika kitabu cha Mwanzo 4, mahojiano ya Kain na Mungu ilikuwaje? Mwanzo 4:11 inasema nini?
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. 12 Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua.
Nani angemuona? Nani angemuona? Nani angemuona kama watu wangekuweko? Na Mungu akasema nini? Mwenye ataua Kaini nimemweka alama. Mungu alikuwa anaongea vyake. Nani angemuona amuue? Endelea.
Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga.
Alikuwa ni nani? Na walikuwa wamebaki baba na mama, kwa sababu Kaini alikuwa ameoa Abeli. Walikuwa baki baba na mama. Nani angemuona? Wengine wanasema ati alioa tata yake. Tata yake ingekaa miaka 20 ama miaka 200 ndiye akuja auwe Kaini, kwa sababu Mungu alimlipiza kisasi. Haya, twende. Kaini alitoka mbele za Bwana akaenda katika nchi ya Nodi. Nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Na nchi iko watu. Akaoa mwanamke. Alioa ng'ombe. Endelea kusoma.
16 Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni.
Nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Akaoa mwanamke. Endelea.
Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba akamzaa Enoko.
Alioa nani? Kama wanasema Kaini na Abeli mtu wa kwa. Someni Biblia, soma maandiko. Asante.